Nini kuhusu homa ya Marburg? Homa ya Marburg ni ugonjwa hatari unaosababishwa na virusi vya Marburg. Ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa ya mlipuko yajulikanayo kama homa za virusi zinazosababisha kutokwa damu mwilini. Virusi vya Marburg huishi kwenye wanyama kama vile popo, sokwe, tumbili, nyani na swala wa msituni. Ugonjwa wa homa ya Marburg huenea kwa urahisi sana na kwa haraka kutoka kwa mtu mmoja mwenye maambukizi hadi mtu mwingine pale unapokuwa karibu na mgonjwa na kumgusa. Unapogusa majimaji ya mwili kama vile damu, mate, matapishi, kinyesi, machozi, kamasi, jasho au mkojo. Unapogusa au kuosha maiti ya mtu aliyekufa kutokana na ugonjwa wa Marburg. Unapogusa nguo, matandiko au godoro la mtu mwenye maambukizi ya virusi vya Marburg. Pale unapochangia vitu vyenye ncha kali na mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huu na unapojamiana na mtu mwenye virusi vya Marburg. Ugonjwa wa homa ya Marburg hauenezwi kwa njia ya hewa. Dalili za ugonjwa wa homa ya Marburg huanza kuonekana kati ya siku ya pili hadi ya 21 baada ya kupata maambukizi. Dalili za awali ni pamoja na homa kali, kukosa hamu ya kula, mwili kuchoka, kichwa kuuma, maumivu ya misuli, macho kuwa mekundu, vidonda kooni, kutokwa na vipele sehemu mbalimbali za mwili na kuumwa tumbo. Dalili hizi hufuatiwa na kutapika, kutapika damu, kuharisha, kisha kuharisha damu na kutokwa na damu sehemu za wazi za mwili kama vile masikioni, machoni, puani, mdomoni na sehemu za haja kubwa na ndogo. Uonapo mojawapo ya dalili hizi, tafadhali wahi kituo cha huduma za afya kwa uchunguzi na matibabu. Ugonjwa wa homa ya Marburg hauna tiba maalum wala chanjo. Mgonjwa hutibiwa kulingana na dalili zitakazoambatana na ugonjwa huo, kama vile kutibiwa homa na kuongezewa damu au maji. Takribani ya watu 9 kati ya 10 wanaoambukizwa virusi hivyo hupoteza maisha endapo hawatapata matibabu sahihi kwa wakati. Uwezekano wa kuishi huongezeka pale mtu anapopata matibabu kwa wakati kutoka kwenye kituo cha huduma za afya. Unaweza kujikinga na homa ya Marburg kwa kuepuka kugusana na mtu mwingine, mfano kusalimiana kwa kupeana mikono, kukumbatiana au kubusiana. Kuepuka kugusa majimaji ya mtu mwenye dalili za homa ya Marburg. Kuepuka kugusa vitu kama vile vyombo, matandiko na magodoro yaliyotumiwa na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya Marburg, na kuepuka kuchangia vitu vyenye ncha kali na mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huu. Kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara. Kuepuka kula au kugusa mizoga au wanyama kama vile popo, sokwe, nyani, tumbili au swala wa msituni. Kuepuka kugusa, kuosha au kuzika maiti ya mtu aliyekufa kutokana na ugonjwa wa Marburg. Badala yake kutoa taarifa kwa wataalamu wa afya ili mazishi yafanyike kwa kuzingatia kanuni za afya na utu. Wahi kituo cha huduma za afya mara uonapo mojawapo ya dalili za homa ya Marburg. Kumbuka, uonapo mtu mwenye dalili za ugonjwa wa homa ya Marburg, tafadhali itoa taarifa haraka kwa uongozi wa kata, kijiji, mtaa au kituo cha huduma za afya kilicho karibu nawe, au piga simu nambari 199 bure. Chukua hatua, jikinge, wakinge wengine. Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.